Ni batil kwa sababu gani? Inapingana na nini? Inapingana na Qur'ani. Na chukueni kanuni, ndugu zangu wapenzi watazamaji, talabatul ilmi, katika naqdul hadith, unapoifanyia naqdi hadithi, yani kuifahamu je hadithi hii ni sahihi ama sio sahihi, kabla hujaanza kuifanyia naqdi sanadi, anza kuangalia kwanza matni. Je, matni yake inaendana na Qur'ani? Kama haiendani na Qur'ani, inapingana na Qur'ani, yani hiyo hata usiangalie sanadi, tia kwenye debe la taka tu, kwa sababu riwaya yoyote ambayo kwamba inapingana na Qur'ani, ujue riwaya hiyo sio ya nani? Sio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kanuni hii aloianzisha sio mimi, ni masahaba wenyewe. Ukisoma katika vitabu Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim utampata Mama Aisha radhiallahu anha ni katika watu ambao kwamba walikuwa wakitumia kanuni hii sana. Walivyokuwa wakikosoa hadithi, wakianza kukosoa matini, ikikhalifiana na Qur'ani tu basi wanaifanya nini? Wanaitia kwenye debe la taka. Hadithi leo katika Sahih al-Bukhari na Muslim, siku moja Mama Aisha alisikia kwamba Abdullah ibn Umar anahadithia kwamba watu innal mayita yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, kwamba maiti anaadhibiwa kwa watu wake kufanya nini? Kumlilia. Yani mtu akiwa watu wake wanamlilia hali ya kuwa amezikwa kule, yule anafanya nini? Anaadhibiwa. Sasa riwaya hii ikaja ikamfikia Mama Aisha. Unajua alisemaje? Aliposikia yale maneno akasema, rahimallahu aba Abdirrahman, ama innahu lam yakdhib walakinahu akhta au nasiya. Akasema wallahi Mwenyezi Mungu amrahamu Aba Abdirrahman, ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, mtoto wa Khalifa Umar ibn al-Khattab. Akasema Mwenyezi Mungu amrahamu, ama innahu lam yakdhib, hakusema urongo, yani simtuhumu kwamba ni mrongo, walakinahu, lakini yeye akhta, amekosea, au nasia, au amefanya nini, au amesahau. Akasema Mtume hakuhadithia kwamba ati muumini anaadhibiwa kwa kufanya nini, kwa watu wake kumlilia. Akasema marra Rasulullahi sallallahu walakinna Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam marra ala yahudiyatin yubka alaiha. Asema Mtume hakuhadithia kwamba muumini anaadhibiwa kwa watu wake kumlilia, lakini lilo sahihi ni kwamba Mtume alipita kwenye kaburi ya Myahudi watu wake wanamlilia. Faqala, Mtume akasema innahum la yabkuna alaiha, hawa watu wanamlilia huyu Myahudi, wa innaha la tuadhabu fi qabriha, lakini huyu anaadhibiwa katika nini? Katika kaburi lake. Sio kwamba anaadhibiwa kwa sababu watu wake wanamlilia, huyu ni Myahudi nkafiri. Kwa akasema hawa wanamlilia, lakini mwenzao huko anakula mkongoto anaadhibiwa. Kisha akasema Mama Aisha, hasbukum kitabullah, kinaotosheni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala taziru waziratun wizra ukhra, yani nafsi haiwezi kulipwa kosa la mtu mwingine. Basi manake Mama Aisha alivunja hadithi ambayo kwamba alikuwa akihadithia Abdullah bin Umar na babake pia, iko riwaya pia alikuwa akihadithia, amaivunja kwa nini? Kwa aya. Sasa hapa kama ni mtu mwenye akili, unatumia akili zako, unajiongeza, unafahamu kumbe katika kanuni za kufahamu hadithi sahihi ama sio sahihi ni hadithi kuwa inaendana na Qur'ani au haifanyi nini au haiendani. Ikiwa inaendana ni sahihi, haiendani tia kwenye debe la taka. Na mifano kama hii hadithi ambazo kama Mama Aisha alizirudisha kwa sababu ya Qur'ani ni nyingi kweli kweli. Insha Allah, yani yahitaji tuje tupate muhadhara mzima tueleze hadithi hizi ndio Mama Aisha radhiallahu anha alizirejesha, kwa sababu Mama Aisha hakuwa mtu wa kawaida upande wa hadithi. Masha Allah, ilikuwa ni mwanazuoni mzuri kabisa. Hayo ni maneno mengine sasa hayo. Sasa turudi kwenye maudhui yetu. Kwa hivyo ikiwa hadithi hii inamaanisha kwamba ati Mtume alililia kwa sababu mama yake yuko motoni, ni batil kwa sababu inakhalifu nini? Inakhalifu Qur'an. Hilo la kwanza. Lakini la pili, anna bukaahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yadullu, anna bukaahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala walidatihi la yadullu ala annaha min ahli an-nari biwajhin min alwujuh. Mtume kumlilia mama yake haijulishi kwamba ni katika watu wa motoni kwa njia yoyote ile. Bidalili, kwa dalili, annahu, ya kuwa Mtume baka ala Ibrahim alayhi salam, alimlilia mtoto wake nani? Ibrahim alipokufa, kama fi sahihain, kama ilivyo katika Sahih Bukhari na Muslim. Waqala, alisema tadma'u al-ainu, jicho linalia, wayahzunu alqalbu, moyo unahuzunika, wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, hatusemi isipokuwa yale yanayomridhisha Mola wetu. Wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, bika la mahzunun, inna bika la mahzunun, sisi tunafanya nini? Tunahuzunika kwa ajili yako. Sasa je, Mtume anamlilia mtoto wake mdogo Ibrahim, hii yaonyesha kwamba ni mtu wa motoni?
Ama ni rehma? Mmoja alipomuuliza, ya Rasulullah, hata wewe unalia? Akamwambia hii ni rehma, hili ni sikitiko alilonipa nani? Mola. Kwa hivyo mtume kumlilia mama yake haijaonyesha kwamba ni katika watu wa motoni, lakini nini? Ni rehma. Mama yako yani anakumbuka mama yake, ni rehma ile. Hilo la kwanza. Lakini la pili, idhnu llahi taala lahu biziyarati qabriha yadullu ala annaha laysat kafira min ahli nnar. Ile Mwenyezi Mungu tu kumpa idhni kwenda kulizuru kaburi la mamake, hili ni tosha ya kwamba si katika watu wa motoni wala si nini, wala si kafiri. Kwa sababu gani? Wadhalika, hilo lianna Allaha taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu nahahu, alimkataza mtume an yaquma ala quburi lkufari walmunafiqina. Mwenyezi Mungu alimkataza mtume kusimama tu katika makaburi ya wanafiki na makafiri. Kusimama tu, kwenda kusimama, sio kwenda kuzuru, hakusimama tu katika makaburi ya wanafiki na makafiri. Pale Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrih. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, usimswalie yote atakayekufa katika wanafiki na makafiri. Wala taqum ala qabrih, wala usisimame katika nini? Kaburi lake. Innahum kafaru billahi wa rasulih, hawa wamemkufuru Mungu na mtume. Wamatu wahum fasiqun, na wamekufa hali ya kuwa ni mafasiki, ni waovu. Surati Tauba aya 84. Sasa mtume alikatazwa kwenda kusimama kwenye makaburi ya wanafiki na makafiri. Sasa je, ingelikuwa mamake ni katika watu wa motoni waliyadhu billah, au ni katika makafiri, angeruhusiwa kwenda kumzuru? Nataraji insha Allah ndugu zangu ambao kwamba tunatofautiana mitizamo katika masala haya wananisikia, insha Allah tunataraji haya yani hizi ishkaliyat, hizi maswali ambayo kwamba tunayatoa, tunataraji pia waje wafanya nini, waje watujibu. Hilo la kwanza, yani kwamba nukta ya kwanza, hadithi hii kwamba mtume kumlilia mama yake, ikiwa yajulisha kwamba mama yake ni katika watu wa motoni, tutasema ni batil. Kwa sababu gani? Inakhalifu Qurani. Lakini swala la pili, kumlilia mama yake haijulishi kwamba ni katika watu wa motoni, kwa sababu alimlilia Ibrahim alayhi salamu alipofanya nini? Alipokufa. Lakini hadithi hii ni dhanniyu dilala, hadithi ni dhanni, lakini aya za Qur'ani nini? Ni qat'iyya. Hakuna mjadala katika kuthubutu kwa nini kwa watu wa katika kuthubutu aya za Qur'ani. Kwa hivyo ikija riwaya ambayo kwamba itakhalifu nususi za Qur'ani, baada ya kuwa tushaelewa ahlul fatra hukumu yao ni nini, kwamba ni watu ambao kwamba wenye kuokoka na ni watu ambao kwamba hawana adhabu. Ushalielewa hili, wala hini hapa hakuna dalili wala hakuna nukta ambayo kwamba ya kufanya nini, ya kuweza kuishikilia. Kwa hivyo hadithi ambayo kwamba wanaitegemea jamaa hawa ni hini, na tushaivunja tayari, na ishkaliyati hizi ambazo kwamba tumezitoa hizi tunataraji kwamba watakaotusikia watakuja, kama watakuwa na majibu watatupa na tutafurahi. Lakini riwaya ya pili ambayo kwamba jamaa hawa wanaitumia na ndio hapo wanapofanya nini, wanapopashikilia, ni ile riwaya pia ambayo kwamba imepokelewa na alimamu Muslim, ambayo kwamba sanadi yake ni kama ifuatavyo: Hadathana Abu Bakar ibn Abi Shaybata hadathana Hammad ibn Salama an Thabit an Anas anna rajulan qala ya Rasul Allah. Hadithi ambayo kwamba imepokelewa kutoka kwa Hammad bin Salama kutoka kwa Thabit kutoka kwa Anas kwamba kuna mtu alimwambia Mtume, ya Rasulullah, aina abi, yuko wapi babangu? Qal, akasema finnari, babako yuko wapi? Yuko motoni. Falamma qaffa, yule mtu alipoondoka akampa kishogo Mtume, daahu, Mtume akamwita, faqal, akasema Mtume, inna abi wa abaka finnar, hakika babangu mimi na babako yuko wapi? Yuko motoni. Hii ndio riwaya ambayo kwamba jamaa wanaishikililia kweli kweli katika kuatia wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wapi? Katika moto. Sasa hadithi ipo katika Sahih Muslim, hadithi nambari 203. Sasa je, hadithi hii tunaifahamu vipi sisi? Ama hadithi hii katika vipimo vya kiilmu inafahamika vipi? Sasa sikia ndugu mpenzi mtazamaji, Kama una kalamu na daftari, chukua uandike. La kwanza, kama tulivyosema, ada yetu sisi kabla hatujaangalia sanadi ya hadithi, tunaanza kuangalia kwanza nini? Matini. Je, matini ya hadithi inaendana na Qur'ani? Ikiwa inakhalifiana na Qur'ani tu, Mama Aisha kashakwambia tayari, hasbukum kitabullahi, kinawatosha nyinyi kitabu cha nini? Cha Mwenyezi Mungu. Maana ya maneno haya Mama Aisha ni kwamba riwaya yote inayokhalifiana kitabu cha Mwenyezi Mungu si ya kwenda bila taka. Kwa hivyo hadithi hii tunaanza tunasema fahadha hadithun shadhun wa munkarun, hadithi ni shadh, hadithi ni munkar, limukhalafatihi wa munaqadhatihi alqurana, kwa sababu hadithi ya khalifu na inavunja nini? Qurani. Ina khalifu na kuivunja Qurani kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume, litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, ili uende ukaonye watu ambao kwamba hawakujiwa na mtume yote, hawakujiwa na mwonyaji. Maana yake wazazi wake mtume hawakujiwa na mwonyaji na walikufa kabla ya mwonyaji hajafanya nini? Hajawafikia. Je, watu ambao kwamba walikufa kabla ya kuja mwonyaji, hukumu yao nini? Mwenyezi Mungu anatujibu katika Surat al-Isra, wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwatumie nani? Mtume. Kwa hivyo aya hii yatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumwadhibu yoyote isipokuwa baada ya kufanya nini? Baada ya kumtumia mtume, na mtu yule akimkhalifu mtume ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu kwa sababu ya kumkhalifu nani? Kumkhalifu yule mtume. Na wazazi wake mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikufa kabla.